Utanitengenezea mahali pa kupikia.
Aha.
Kwani kulienda aje mpaka saa hii kumenyesha, hata hatupati mahali pa kupikia. Kulienda aje?
Sasa unapikanga?
Kupika sasa, unaona venye huku kuko, hata wewe shwari. Hebu angalia hii mahali.
We pika, kama ni kupika unapika, pika. Tutatengeneza mahali pa kupikia baadaye.
Lini? Yaani wewe huwezi sema kitu, kitu yako itimie. Kila wakati, kila wakati tutatengeneza, tutatengeneza. Ama unataka nikuwe mwanaume kwa hii nyumba? Ni mimi unataka nitengeneze?
Mwanaume na njiko inakujiana wapi?
Eh?
Mwanaume na njiko inakujiana wapi?
Kazi yako ni gani?
Mimi nimekwambia pika, kama ni kupika unapika, na kama upiki enda ukalale.
Mimi watoto wakule nini?
Ati watoto wakule nini? Siku zingine wanakulanga nini?
Yaani wanaume mmeshindwa ni kazi zenu. Sasa unangoja mimi mwenyewe nitengeneze kitchen?
Wewe unaakisha moto ama si moto ulikuwa unaakisha?
Si mimi nataka kupika, lakini hapa kuna maji.
Ati kuna maji.
Hebu angalia venye kumenyesha for real.
Ni sawa, naona kuna maji lakini hii si maji naweza si hata naweza hata kupulizia moto.
Hey! Yaani wewe unakalia mawe ya kupikia.
Ai,
Ulisikia wapi wanaume ukalia mawe ama ni kwenu?
kwani kuna shinda kukalia mawe ya njiko?
Wewe kwa rume nimekaragira mathiga mariko.
Leo nkienda gwakiria mwanki gwakwenda ngwakiria ndiguru
Wakimwankire ingo kolita, kwani wewe unakuwa mjinga siku hizi? Unakalia mawe alafu ni mimi nipikie hapo. Hiyo ni laana kwetu. Meru kwetu ni laana. Huwezi kalia mawe ya kupika.
na mukojo gokunduma gweo.
Na kutusi na ni
Gokunduma. Urenda kumbira ntikarire tigatarire ngibua mwanki.
Ugetaka ni utigantakie. Kariagire mathiga.
Sasa utangoja tuongee story yenye nilikuwa nataka nikuambie kweli.
Story gani?
Hii kisirani umekuwa nayo mingi hivi.
Okay, story gani?
Si ukaribie, nikaribie. Si kukaa mbali.
Juu sisikii venye unasema, hebu ongea haraka haraka.
Juu tunapendana, hata tunapendana kuja kalia hapa.
Na nafikiria kupikia watoto chakula.
Juu hata tunapendana.
Hebu ongea, kama uongee uniambie niende. Ongea.
Sasa nini? Sikuje ukae hapa.
Kwani kukaa hapo ndio inasikia kama uniambie venye unaniambia niambie niende. Nikae hapo nakalia nini hapo? Hii ni kiti. Hebu niambie venye unaniambia, unanipotezea wakati.
Anganta kwendile.
So we unanipotezea wakati.
Wikarire atwarie.
Nataka kukuenda nitafute nini mahali nipikie. Juu umeshindwa mpaka nikunitengenezea kitchen.
By the way, kinwa Gatwiri atiri, tiga nkuria atiri. Nwiguite nteto igatwiria kwaria gweu ntuku ino.
Gatwiri amekuwa mtu mkubwa, hata amechanuka sana siku hizi. Nataka January nimpeleke shule ama wakirudi shule hiyo mula ingine.
Mimi amenifanya nikashangaa.
Umeshangaa kwa nini?
Gatwiri ile maneno anaongea hata sioni kama ni, yani hiyo umri yake inakataa.
Kwani amewekelewa njiwe? Si mtoto ana grow.
Ana grow lakini sina haraka hivyo.
Sasa unataka
Gatwiri maneno ingine Gatwiri hata wewe mwenyewe ukiniambia
si watoto wa siku hizi ni digital ama unataka nini wewe?
hata kama ni digital. Unajua siku hizi Gatwiri tukienda kwa nyumba saa yetu anachungulia tu.
Si ukuwa unampea Piriton.
Sasa utapea mtoto Piriton.
Si ndio ili alale kama uko na haraka.
Mimi hata niko na idea ingine.
Nani?
Unaona hizi vitu unakunywanga nani mama Gatwiri wewe?
Vitu gani?
Hizi vitu unakunywanga hizi.
Vitu gani?
Mimi sitaki uanze kukunywa tena.
Vitu gani hizo hazina?
Hizi za family planning hizi. Hizi zenye unakunywanga za family planning mimi sitaki uanze uachane nazo kabisa.
Uanze kukunywa wewe mwenyewe.
Mimi sitakuwa naanza kukunywa kwa sababu Gatwiri umeona vyenye amekuwa na akili mingi.
Sa
Saa hii hata anachungulia watu wazima wakifanya maneno yao. Eh?
si ujenge nyumba kubwa.
Mimi nataka tuongezee mwingine.
Si ujenge nyumba kubwa.
Mimi nataka tuongezee mwingine. Mimi Gatwiri hawezi kaa hapa na akili kama yaende shule tutafute mwingine.
Tutafute mtoto. Na hii uchumi ya Kenya venye iko juu, unaniambia tuongezee mtoto? Unaona venye sukari imepanda. Tangu lini ulisikia chumvi imeongezewa? Eh? Wewe mwenyewe hakuna kitu unatakanga kufanya kwa hii nyumba.
Aha.
Kazi yako ni kuzaana, kuongezea watoto, lakini majukumu hautaki.
Aha. Aha.
Alafu unaniambia mimi mwenyewe niongezee mtoto. Huyu mtoto ako hapa mpaka vya shule unajua mahali huwa inatoka? Unjui. Unajua chenye huwa anakula. Kazi yako ni uende uzurure na huko. Alafu ukuje uniambie mimi niongeze. Kama kutengeneza mahali pa kupikia imekushinda, ni mtoto wa pili utaweza?
Sasa wewe nikuulize, juu nimekwambia tuongezee mtoto, hiyo maneno mengine yote imetoka wapi?
Siongezei. Umesikia vizuri? Siongezei. Hapa ni kuku umeweka, kazi ya kuku ni kutegatega.
Wacha nikwambie.
Sitegi, siongezei mtoto. Kama mimi ni kuku, sitegi.
Si basi kuku isipotega si inakulangwa.
Si ukule.
Unajua
Sijui kama utakula ama utapeleka kichinjio.
wewe unafaa ukue ukiona bidhaa zimeongezewa ati unasema hii uchumi imepanda sana, ati hatuwezi tukazaa sasa. Uchumi si imepanda? Si ukuwe unaomba Mungu anakupea pesa. Yaani hata unga ikitoka ngiri moja wewe tu una afford kununua unga. Sasa wewe kwani uko na maono gani? Wewe unataka tuishi maskini?
Unaona?
Ngoja,
Kama hizo mbegu zako vyenye unasema zifanye kazi ndivyo ungekuwa unafanya kazi, tungekuwa tajiri.
na ndio mimi nakuuliza aje? Wewe kwani unataka tukue maskini?
Si hivyo unasema mbegu zako zifanye kazi, zizaane zaane. Si uanze kufanya kazi tukue masikini tuongezee mtoto kukiwa na pesa.
Wewe unataka tukue maskini kama wewe yani kazi yako ni kuomba tu serikali iteremshe vitu, yani chumvi iteremshe, unga iteremshe, sukari iteremshe, miwa iteremshwe, mitungi iteremke. Ai, si uombe siku moja hata sisi tukue na matajiri tu, hata wakipandisha unga ngiri 2 tuna afford kununua. Wakisema chumvi imepanda na shilingi hadi 30 tunanunua. Sasa wewe ni nini?
Tukue matajiri wa kitanda. Ndio unataka? Mimi sizai, enda utafute kuku zako uzalishe na huko.
Na ni ndauga atiri, no tugaciarire.
Tio ciare nare na muntu ukame akumenyerera mwana. Mimi siwezi zaa mtoto wa mwanaume, hakuna kitu anafanya kwa nyumba. Kazi yake ni kukuja.
Kuna mtoto wangu analalanga nje.
Ukiwa umetafutiwa na bibi.
Nibuli uganchenga gogu.
Ano tendo ni ukiuga ungo ciarire.